Tokea kipande hiki bana cha Chuga nilikwambia kuna mengi yanaendelea hapa, na ni baada ya wasanii wa Bongo Movie kuweza kutimba hapa kwa lengo la kuzindua filamu ya msanii mwenzao Irene Uwoya ambayo inatarajiwa kufanyika siku ya Septemba 8 ambayo ni ya mwezi huu hapa. Sasa Irene Uwoya bana tayari ameshawapokea baadhi ya mastaa hao, na hapa ninavyozungumza na wewe ameingia nao katika mitaa ya Ngarenaro ambako ndiko alishutia baadhi ya vipande vya filamu hiyo na kutoa baadhi ya misaada ya michele, sukari, mafuta ya kula na sabuni kwa kaya 15 za kina bibi wasiojiweza. Kutokea Chuga, mitaa ya Ngarenaro, Vido Vidox, hii hapa ni Ayo TV. Shuhudia kile ambacho Irene Uwoya amekuja kukifanya huku, na ni kuelekea Septemba 8 uzinduzi wa filamu yake.
Mambo ya Olema ndo kwanza yameanza. Yaani moto ndo kwanza umeanza, tumeanza kuigusa jamii, lakini kingine tunaenda kuishangaza dunia kwa sababu ya filamu nzuri ambayo ipo. Kwa hiyo
Unazungumziaje misaada hii ambayo wameitoa wasanii siku ya leo baada ya kazi kubwa ambayo wameifanya?
Mimi nashukuru wamenilipa vizuri kwa sababu mimi nimewatendea, yani mimi niwafanyia wema mdogo sana, lakini wenyewe wamenilipa wema mkubwa sana. Kwa hiyo mimi napenda mastaa wengi wana roho kama Madam Irene na mastaa wengine waliokuja hapa. Maana kwa sababu mimi nilikuwa najitolea kama tu kuonyesha location wa shoot, lakini mwisho wa siku wamethamini familia yangu Ngarenaro, kwa sababu mimi nimezaliwa nyumba nilizaliwa hii hapo ndio nimezaliwa mimi. Kwa hiyo nashukuru sana bibi zangu wote wameshukuru, wamenishukuru mimi pia, wanawakaribisha siku nyingine mkitaka kuja nyinyi njoeni pia. Pia vitu huku tunahitaji misaada mingi, kama hapo tunatengeneza msikiti hapo. Kwa kama mtu ataguswa aje pale msikitini hapo barabarani hapo, kama atatoa simenti, atatoa nondo, atatoa tofali, kwa tutengeneza nyumba ya Mwenyezi Mungu pale. Yeah man.
Asante sana. Irene, Sogea kidogo.
Yeah.
Unawaambia nini Watanzania ambao wanaisubiri movie ya Olema lakini wamefurahishwa na hiki ambacho wamekitoa hapa, misaada ambayo umewapa watu ambao walikusaidia eneo kwa ajili ya kukamilisha sehemu ya movie yako?
Kwanza niseme nawashukuru watu wote kwa upendo ambao wanatuonyesha kuanzia tunaanza sanaa mpaka kufikia hapa. Na kwa ajili ya movie yetu kiukweli huku Ngarenaro walitupokea vizuri kama alivyosema kaka, hatukupata tatizo lolote. Wamekuwa ni watu ambao wanatuonyesha upendo. Kwa hiyo na sisi tumerudi kwa ajili ya kutoa shukrani zetu kwa kile kidogo ambacho Mungu ameweza kutubariki. Haya ni maisha, tunategemeana kama nilivyosema. Kwa hiyo yeah, that's it.